Yo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media, sina kwa kuja hapa ku unlock the information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na unanisikiliza, nipo nyuma ya kipaza naendelea kukipakaza Mr. Unlock. Unaweza ukabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo ni mekundu, ukagusa na alama ya kengele ili tunatia kazi kali kama hizo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Hivyo najua kama wewe ni mtembeleaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umeona kile ambacho kinaendelea kati ya Gigy Money pamoja na Diva the Boss. Diva the Boss tunafahamu kwamba ni mtangazaji nguli kabisa wa Clouds FM kutokana na kwamba amekuwa akitangaza kipindi cha mapenzi ambacho kinakuwa kikiendelea usiku pale Clouds FM. Diva the Boss amekuwa akijulikana kutokana na matukio yake tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyafanya katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba Diva ni mtu ambaye anaongeaga vitu straightforward, sio mtu wa kupindisha. Kwa hiyo hiyo inakuwa inamfanya yeye aingie kwenye kola na watu tofauti tofauti kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akiviposti katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba Diva the Boss alishawahi kutofautiana na msanii nguli wa muziki hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba waliwahi kutukanana live katika kipindi cha XXL kutokana na tofauti ambazo walikuwa nazo. Sasa kutokana na kwamba huu mwaka Harmonize ameshaondoka katika lebo ya WCB, Diva ameonekana ni mtu wa kumsifia sana Harmonize all the way from Konde Music Worldwide, na Watanzania wameweza kuchukulia kwamba hiyo ni kama dongo kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond Platnumz hawajabaki nyuma, na ndo kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii. Mtu ambaye amejitokeza mstari wa mbele amekuwa ni Gigy Money. Gigi tunafahamu kwamba na yeye ni mtu ambaye aachi kitu nyuma, yani ni mtu wa kuongea straightforward kabisa. Sasa Gigi ameweza kuja juu na kusema kwamba Diva the Boss ni mtu ambaye anafiki maisha na maisha ambayo anaishi sio maisha halisi. Kwanza Diva the Boss amekuwa bibi. Hayo ni kati ya maneno ambayo ameweza kuyaongea Gigy Money, lakini Diva mwenyewe hajabaki nyuma, amekuja mbele na kuweza kutoa mashambulizi yake kuyapeleka kwa Gigy Money. Ameweza kudai kwamba Gigy Money ni mtu ambaye
Analala baa.
amezidisha mashambulizi na kusema kwamba Diva bado ni mtu ambaye anatafuta kiki kwa sababu sasa hivi hazungumziwi katika mitandao ya kijamii. Kwanza ni mtu ambaye anawatongoza wanaume ndio dhati, akasema ni mtu ambaye anachukua vibenteni, akaweza kumtaja kibenteni wake au ambaye ameweza kumuita kibenteni, wengi tunamfahamu kama Mziki, kwamba ni mtu ambaye anachukua vijana wadogo ndio dhati, na ameweza kummwagia sifa tofauti tofauti mbaya ambazo zimekuwa zikimshusha Diva from Clouds FM au Clouds Media kwa ujumla. Watanzania walio wengi katika mitandao ya kijamii wameenda mbali na kuweza kuwaona kwamba Gigy Money na Diva ni watu ambao hawana upeo mkubwa, kwa sababu Watanzania wenye akili wapo sasa hivi wanafanya vitu ambavyo ni productive, lakini wenyewe wanakesha katika mitandao ya kijamii wakirushiana maneno. Diva, chanzo kikubwa cha Diva na Gigy Money kuweza kurushiana maneno, chanzo kikubwa ni Diamond Platnumz, kwa sababu Gigy Money ameweza kusema maneno mengine kwamba kitu ambacho kinamfanya Diva aendelee kumponda Diamond Platnumz ni kile kitu ambacho amekitaja kwamba Diva aliwahi kumtongoza Diamond Platnumz na Diamond akamkataa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinamfanya Diva aendelee kuwa na jealous, yani aendelee kumuonea Diamond wivu na kuwa akimtaja vibaya katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia hata zile style ambazo Diva amekuwa akizitumia kuweza kumsifia Harmonize ni kama style ambazo zimekaa na vijembe fulani hivi vya kuonyesha kwamba Diamond anazalilishwa na Diva. Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hawa wote ni watu ambao wana tabia zinafanana, kwa hiyo hatuwezi tukawashangaa. Ni vizuri Diva na Gigy Money waache kupiga kelele, waache kupiga porojo katika mitandao ya kijamii na waende wafanye kazi ambazo zitawaingizia kipato mwisho wa siku au ambazo zitaweza kubadilisha ile jamii ambayo wanakuwa wakiishi nayo. Mimi najua una maoni yako, unaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section ili tuende sawa. Boom shakalaka.